Moja ya taarifa ambayo imeripotiwa leo Aprili 30 mwaka 2020 ni pamoja na hii ambayo inamuhusu mama mjane ambaye anatokea kule Kenya, na taarifa hiyo imeeleza kwamba mama huyu amekuwa akiwapikia watoto wake mawe na kuwadanganya kwamba ni chakula ili kuwaweza kuwatoa wasiwasi tu kwa kutokana na situation ambayo amekuwa akipitia. Mama huyo ambaye anafahamika kwa jina la Penina Bahati ambaye anaishi maeneo ya pwani ya mji wa Mombasa amekuwa akiweka mawe na maji sufuriani na kuyaweka motoni hadi pale watoto watakapolala. Sasa taarifa imeeleza kwamba mama huyo amekuwa na watoto wanne na hajafanikiwa kupata kazi zisizohitaji ujuzi ambazo amekuwa akizifanya siku za hapo nyuma, na mara nyingi alikuwa akijishughulisha kuwatafutia watoto wake chochote kitu, lakini kutokana na hali ambavyo imeendelea kuwa sasa ya ugonjwa huu, mama huyo amejikuta akikosa shughuli ya kufanya na kuwapikia watoto wake mawe. Lakini taarifa hiyo ilifahamika baada ya jirani yake ambaye aliamua kuongea na kituo cha habari kutokea nchini huko, ambapo alieleza kwamba alikuwa akimshuhudia akipika mawe na alipokwenda nyumbani kwake na kuanza kutoa wito kwenye mitandao ya kijamii ili waweze kumsaidia mama huyo msaada wa chakula. Mpaka sasa ninavyozungumza na wewe hapa, mama huyo ameshapata msaada na ameweza kupokea, amekuwa akipokea pesa kupitia simu ya mkononi ambayo alinunuliwa na wasamaria wema, huku watu wengine wakimfungulia akaunti kwa ajili ya kuendelea kupokea misaada mbalimbali. Hii ni update nimekupatia moja taarifa kutokea kule nchini Kenya kwenye pwani ya mji wa Mombasa. Mimi naitwa Vido Vidox.